Spika wa Bunge Job Ndugai amezuia kusomwa kwa hotuba kambi rasmi ya upinzani bungeni kwa Wizara ya Fedha iliyokuwa isomwe na mbunge wa Momba David Silinde kwa kile alichokidai kuwa maneno yasiyokuwa na maadili inayodaiwa kuandaliwa na mbunge Halima Mdee. Spika wa Bunge ametoa kauli hiyo bungeni jijini Dodoma wakati wa mjadala wa hoja ya Wizara ya Fedha ambapo upande wa kambi rasmi wa upinzani ilipaswa kuwasilisha maoni yao. Spika wa Bunge amesema kuwa hapa tunatoka sisi, lakini vizazi vyetu vinakuja na watasoma hivi vitabu. Haiwezekani mtu umesimamishwa halafu unashiriki kufanya kazi za bunge, amesema Ndugai. Halima Mdee kwa sasa anatumikia adhabu ya kusimamishwa vikao vya bunge kufuatia kuhukumiwa juu ya maamuzi yake ya kuunga mkono kauli ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali kuwa bunge ni dhaifu.